Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kwa hiyo baada ya kuona ule moshi unatoka katika chumba, nikawaambia wale mafundi wangu, mbona katika kile chumba kuna moshi unatoka? Isijekuwa kuna hitilafu za umeme. Hebu twendeni. Nikatoka na fundi wangu ili tukaenda mpaka kwenye mlango. Nilipoenda chini ya mlango kuna moshi unatoka, kwa kweli ni moshi mweusi. Hicho chumba kinasemekana wanakaa Masai. Kwa hiyo kwa ufupi ni kama hitilafu za umeme. Nikamwambia tukivunjeni. Baada ya kutoa kauli ya kuvunja, kuna wengine wakasema wewe huna ujasiri kama wa Majaliwa, achana nacho, asijesema watu pengine mna milioni 100 ndani. Nikamwambia haiwezekani, hao wenzetu inabidi wasaidiwe. Tukarudi nyuma, kuvunja ule mlango ukashindikana. Nikarudi nyuma kwa mafundi ambao kuwapa mashirikiano, nikamwambia hii inaonyesha ni shoti na ni kubwa, haya makabati yatoeni. Wale mafundi wakajaribu kutoa, kwa sababu tayari walikuwa wameshachanganyikiwa, hawajui nini wafanye. Wakajaribu kuyatoa mawili matatu. Baadaye nikamwambia na hivyo vyombo vitoeni. Kitendo cha kutoa vile vyombo tu tukauona moto kwa ndani tayari umeshazagaa.
Mimi naitwa Hamisi Juma Mati ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Tunakopesha Furniture na ni mkazi wa Welezo. Chanzo cha tukio hilo ni kwamba mimi nilikuwa sipo, isipokuwa nimepata taarifa kutoka kwa vijana wangu ya kwamba kuna moto mkubwa unawaka. Kwa maana hiyo mimi ni moja kwa moja nikakimbia kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo nilipofika kwenye eneo la tukio nikaona kwamba kweli moto tayari umeshakamata kabisa. Kwa hiyo na baadhi ya vitu wameshawahi kuvitoa tu, kwa mujibu wa maelezo ya hao vijana wangu kwamba moto umeanza kwenye mita ya umeme. Kwa maana hiyo ulianza kidogo kidogo, baadaye walipoona unakuwa ndo wakaanza kutoa vitu ili kupata baadhi ya vitu. Kwa ukisia thamani yake ni shilingi milioni 200 kwa vitu tu, na ukiachilia mbali majengo yenyewe na pesa taslimu zilizoungua ni shilingi milioni 2. Kuna majengo matatu kwa wakati mmoja. Kuna workshop ambayo huwa wanachongea, kuna showroom kwa ajili ya vifaa, kuna milango ya maduka. Kwa maana hiyo kuna majengo matatu kwa wakati kwa pahala pamoja. Imetokea kama saa 3:15 hivi. Nimeathirika kiasi kikubwa, na imani yangu hata baadhi ya wananchi wataathirika, kwa sababu staili yetu sisi hapa ni kukopesha furniture. Kwa hiyo tunakopesha, ukikopesha ina maana wananchi nao wanapata huduma kwa namna moja au nyingine. Kwa maana hiyo kwa hivi sasa kidogo itabidi kwanza huduma zisimame mpaka hadi tutakapokaa sawa. Kwa maana hiyo athari mimi nitapata vile vile na baadhi ya wananchi watapata athari.
Natoa pole sana kwa mmiliki wa kiwanda hiki Mzee Hamisi Tunakopesha, lakini pia natoa pole kwa wakazi wa kaya mbili, kwa sababu moto huu umetokea katika maeneo matatu. Ni eneo la kiwanda, lakini na kuna kaya mbili zinaishi katika nyumba hii ambayo wamepangishwa. Kwa hiyo ni nyumba namba 10A na nyumba namba 10B kwa namba za posti code. Hizo zote wameathirika na moto huu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kutoa pole kwao na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awe na subra basi. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wananchi. Moto huu ulipoanza, wananchi walikuwa wa kwanza, na kama tunavyojua kwenye kiwanda kuna mali nyingi, kuna bidhaa nyingi zimewekwa, lakini kama tunavyoona hizi ambazo zimeokolewa, waokozi kwa awali walikuwa ni wananchi kabla hawajaja wenzetu wa vikosi wakiwemo fire na vikosi vingine ambavyo wametusaidia. Lakini yote kwa yote nawashukuru sana kikosi cha zimamoto, nawashukuru vikosi vingine vyote, jeshi la polisi, lakini wenzetu wa KVZ, JKU, wote kwa pamoja tumekuja kusaidia ili kuweza kuhami.
Tupo hapa leo kwa ajili ya ajali iliyotokea hapa Amani. Ajali hii mpaka sasa chanzo hasa hakijajulikana, ingawaje wenyeji wanasema kwamba chanzo ilikuwa ni umeme, kwenye mita ya umeme ndo moto ulipoanza kutokea. Lakini kama mnavyoona, palikuwa na kiwanda cha kutengeneza furniture ikiwemo makabati pamoja na makochi. Moto huu umewahi kuwa mwingi kwa sababu tu ya yale makochi pamoja na makabati ambayo yamekuwa yakiungua hapo, lakini umeweza kusambaa katika nyumba nyingine za jirani.
Lakini kama mnavyoona kwa sasa tumeweza kudhibiti moto huo kwa kushirikiana kituo cha mjini, kituo cha Mwanakwerekwe, kituo cha bandarini pamoja na kituo cha airport. Vituo vyote tumevileta hapa kwa ajili ya kuhakikisha moto huu tunaudhibiti mapema kabla hujafikia pembeni kwenye petrol station. Na kwa uwezo wa Mungu kweli tumefanikiwa kudhibiti, na kwa sasa tunamalizia ule moto wa chini ili tuweze kufunga zoezi hili na kuendelea na kazi zetu nyingine. Lakini pia thamani halisi ya kilichoungua humo ndani na kilichookolewa kwa sasa ni mapema sana kukitamka, kwa sababu bado tathmini hazijafanyika. Tumewahi kwanza kuzima, baadaye tutafanya tathmini na kutoa rimini. Lakini kuna vitu ambavyo vimeokolewa bado havijaungua, vingine vimeokolewa viko nusu, lakini hakuna mtu aliyepoteza maisha hapo. Na nyumba kama mnavyoziona zimeungua, lakini tumeweza kuzuia zisiendelee kuungua na nyingine na ule moto kuusizi. Tumefika kwa wakati, lakini pia kilichokuwa kinafanyika humo ndani, moto umekuwa mkubwa kwa sababu moto ule ni wa magodoro. Kama unavyofahamu, godoro ni kama petroli vile, yale makochi yalikuwemo, na mle ndani kulikuwa na makabati. Makabati kwa kawaida ni kuni. Kwa hiyo moto unavyozidi kupata kuni unazidi kusambaa, lakini tumeweza na wala hatujapata changamoto.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.